Ni asubuhi na mapema, soko la Mwananyamala Mfavesco jijini Dar es Salaam. Pilikapilika za kutafuta riziki zimeanza. Soko hili limekuwa maarufu kwa bidhaa za nafaka mbalimbali, ikiwemo mchele, maharagwe, mboga mboga na matunda. Umaarufu wa soko hili umetokana na uuzaji wa bidhaa bora ambazo wafanyabiashara wenyewe huzifuata katika mikoa mbalimbali nchini. Kuna jambo moja tofauti na mazoea ya jamii ya Waswahili: mwanaume mkuna nazi kwa ajili ya wanawake. Ismail Muhammad Soma maarufu Kilosa ni baba wa familia ya mtoto mmoja. Ni mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 51. Ameishi katika jiji hili kwa miaka 30 sasa, akitokea ukoo mkoani Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kazi inayomweka mjini ni kuwakunia nazi wa kina mama kwa kutumia mashine maalum, shughuli ambayo kwa kawaida hufanywa na wanawake.
Basi na leo zaidi ya juu. Sasa niliamua kufanya biashara hii kutokana na changamoto ya maisha, hii nijiongezee kipato changu. Sasa nikaona hapa nikae nikafikiria, baada ya biashara zangu zingine ninazo, lakini nikaona bora nitafute mbinu ambayo ya kuweza kupata mashine ya nazi. Hii niweze kuwakunia nazi wana mama, niongezee kipato changu kile nilichokuwa nacho. Kwa hiyo nikaanza kupiga plani ya kutafuta mashine ya nazi, niliagizia kutoka Malaysia. Walivyoniletea basi nikaweka hapa, nikaanza kuwakunia kina mama nazi.
Wateja wakubwa wa Kilosa ni mamalishe na wakina mama wa nyumbani, lakini pia hupata oda ya kukuna nazi katika sherehe mbalimbali za kijamii. Kilosa anachukuliaje changamoto ya kufanya kazi hiyo licha ya kuwa anatumia mashine maalum?
Mimi nilichukulia changamoto kwa sababu gani? Kwanza naona pesa napata. Kwa hiyo nikaona hata kama watasema biashara ya kina mama, mimi ninachotokea nipate pesa. Kwa hiyo sitoangalia huyu mama, huyu baba, mimi ninachotokea ni pesa tu nipate.
Noela Lawrence ni mama lishe katika eneo la Mwananyamala A. Hufika kwa Kilosa kila siku kupata huduma ya kukuniwa nazi.
Mimi naona kawaida kwa sababu sasa hivi maisha nayo yamebadilika na maendeleo yamekuja. Hakuna kazi ya mwanamume wala mwanamke. Kazi kazi.
Rajabu Huseni ni mfanyabiashara katika soko la Mwananyamala Mfavesco. Yeye ana mtazamo tofauti juu ya wanawake wanaopata huduma ya kukuniwa nazi kwa Kilosa.
Hapa ushawapa uvivu wanawake. Kwanza nani majani mnawakatia kisamvu, mnapondea kabichi, mnakatia mboga mboga, nyama buchani wanakatiwa. Sasa hayo ni mambo ambapo mnawapa uvivu wanawake zetu. Je, leo ukienda naye kijijini atafanyaje? Anze na moja kama vile unamfundisha.
Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Hakuna kazi ya kike wala kazi ya kiume.
Mimi ninachowashauri kwanza waondoe fikra kama ile. Sasa hivi kinachotakiwa uangalie pesa naipata kwa njia gani. Na ufanye kazi iliyokuwa halali, Mungu anaipenda na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi wanataka, kwa sababu wanataka mtu ambaye anayefanya kazi. Usichague kazi, chagua pesa naipata. Na hii kazi unaoifanya hii, je, ya halali? Kwamba hata serikali ikikutazama wanakutazama kwa roho moja iliyokuwa safi.
Ni wazi kuwa Kilosa hataifanya kazi hii milele, lakini amethubutu. Na huu unaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko ya kifikra katika jamii yake.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.